Understanding your potential. Potential. Ambao mnatazama kwa television, majina yangu naitwa Pastor Maina na karibu kwa ujumbe, tuko kwa tent. Walio kanisani ama walio kwa tent, karibisheni walio kwa television kwa makofi mazuri. Amen. Understanding your potential. Kuelewa ule uwezo ambao umebeba ndani yako. Kila mtu Mungu alimuumba, kuna uwezo fulani aliweka ndani yako. Kuna watu yale mambo unafanya leo hii bado hata hujafikia 20% of the potential that God has placed in you. Hallelujah. Kuna watu ni walimu. Can I get more the monitors? Kuna watu wewe ni mwalimu wakati Mungu amepanga uwe na shule yako. Sasa hapo naumia eh? Na usipoutambua utaishi maisha ya chini na Mungu atakupangia maisha ya chini. Elewa ya kwamba vile unaona ninajenga kanisa kubwa, si ati Mungu alikuja usiku akasema Maina, vile mnadhaniaga Mungu anaongeaga na besi, bomoa kanisa ujenge kubwa, utangoja sana. Hakuji akakwambia, ni wewe utambue lile uwezo uko ndani yako na uanze kufanyisha kazi. Ujue penye uko leo sio mwisho, kuna pengine zaidi ya hapo. Ulipoumbwa, maandiko inasema Mungu alipuliza upepo ndani yako. Huo upepo alipuliza ni uwezo aliweka ndani yako. Ukisoma 2 Peter chapter number 4 and verse number 4, maandiko inasema whoever is in you is greater than who is in the world. Bado sijaipata, nataka niipate vizuri. Is greater than who is in the world. Yaani kuna uwezo ndani yako. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani. You carry dunamis, you carry power, you carry an authority in you. Uko na uwezo wa kuwa milionea ndani yako. Uko na uwezo wa kuwa real estate owner, ama kuwa CEO, ama kuwa engineer, ama kuwa mtu wa maana, ama mtu mkubwa. Kuna uwezo mkubwa ndani yako, lakini usipoutambua utajua. Na ule uwezo uko ndani yako ni mkuu, lakini ukijifananisha na yale mambo unaishi leo hautaweza kufikia. Najua hujanielewa mpaka hapo. Nitakupa mifano michache alafu utanielewa. Kuna watu nimeacha nyuma. Sasa wacha nikurudie nikuingize kwa ujumbe. Kulikuwa na mtu mmoja, alikuwa kijana mmoja, alienda msituni, alikuwa anaenda hunting. Akaokota yai ya tai. Tai ni eagle. Alipookota ile yai akaja nalo nyumbani kwao. Kulikuwa na kuku imelalia mayai, akaiwekea ile yai ya tai, ikalalia na ikatoka, yani ikatoboa. Ni kutoboa mani? Kuagua. That's the right Kiswahili. Unajua sisi tulitoka Nakuru. Yes. Ikaagua. Ilipoagua kukawa ni vifaranga na tai mmoja. Lakini yule kuku hakujua ya kwamba kati ya vile vifaranga kuna tai, kuna kifaranga ambacho si cha kawaida. Lakini kile kifaranga kikawa kinahisi ni kifaranga tofauti. Saa ingine kinasikia kupiga mabawa kifuruke. Saa ingine kinasikia vitu, lakini kikiangalia hata mama yake hajawahi furuka. Kikiangalia hakuna hata mmoja anakaa anasikia vile kinasikia. Haleluya! Kuna watu tuko nao unasikiaga vitu zenye wengine wasikii. Unasikia kama unaweza jenga ghorofa, lakini wale uko nao wanakuangalia, unaweza ghorofa na hata baba yako hakujenga choo. Oh, haleluya. Unasikia kuwa manager. Hata hapa mnasikia joto. Ni huyo peke yake. Ningesema mfungue pale. Praise the name of Jesus. Unasikiaga vitu zenye wengine wasikii. Hata mimi nilikuwa nasikia hii kanisa hainitoshi, lakini nikiongea na wachungaji wengine wananiambia, ai, wewe uko mbele, wewe hata hufai kuwa unaomba, unafaa kuwa unashukuru. Ukiomba Mungu atakasirika. Nauliza kwa nini uko na kila kitu, ushajenga kanisa na limejaa watu, unafaa kuwa unashukuru. Yaani inaweza watosheka na hiyo level uko. Lakini Ndani yangu nasikia hapana, this is not my level, there is another level bigger than this. Kuna mahali nafaa kufika zaidi ya hapa. Sasa kuna watu unasikia ndani yako bado, lakini watu wanakuambia uko sawa. Yale mambo unasikia kusema hausikii mwingine akisisema. Uko kwa kanisa lakini unasikia kama unaweza fufua. Si uangalie jirani yako anakaa kufufua mtu. Yaani unasikia kama ukiletewa maiti unaweza kufufua, lakini usikii pastor akisema tufufue. Unasikia tu pastor akisema tuombe Mungu pesa ikuje, lakini usikie akitaja kufufua. Hata kama pastor hataji, nimekuja nikuambie uko na huo uwezo ndani yako. Hivyo venye unasikia, hiyo ni ishara ya kwamba you carry a potential. You carry a potential. Umebeba potential kubwa ndani yako. Na leo nimekuja niachilie neema. Hii neema ni ya kuing'oa, ni ya kusababisha the potential ije kwa manifestation. The day you discover your potential, you discover your greatness. Greatness yako imebebwa na ule uwezo uko ndani yako. Wengi wetu tunatafuta vitu za kufanya tuwe wakuu, na hizo vitu tayari ziko ndani yetu. Huo uwezo tayari uko ndani yako, ni wewe umanifest. Pokea neema ya kumanifest, pokea neema ya kumanifest. Kama unaamini sema amen. Oh, sina karatasi. Oh, sina mtu kwetu wa ukoo wa kwetu ameinuka. Oh, sijui nini nini nini. Wachana na zile vitu hauna, angalia kile tayari uko nacho ndani yako. Mimi mpaka wa leo nilikuambia sijaichukua certificate yangu ya form 4. Na sikuwagi sure kama niliulizwa vile najua ama zile sijui. Sukuma jirani yako mwambie uko group gani ya kuulizwa zile unajua ama zile hujui. Si umuulize. Muulize uko group ya kuulizwa zile unajua. Kuna wengine ni kama hamuelewi. Yaani kuna wale mlipata E na D, mliulizwa zile vitu hamjui hiyo siku ya mtihani. Wale walipata A waliulizwa zile wanajua. Na wangeulizwa zile hawajui wangeanguka. Ni vile waliulizwa zile wanajua. Sasa uliza jirani yako uko group gani? Nikuulizwa zile unajua. Mwambie niko group ya kuulizwa zile sijui. You still have a potential to be great. Kuna kitu kiko ndani yako, na ndio sababu saa ingine unasikiaga kama unaweza kuwa manager. Ndio sababu saa ingine unasikiaga hii nyumba ya kupangisha imekuchokesha. Unasikia unahitaji nyumba kubwa, lakini mshahara haulingani na kile unasikia. Nimekuja nikuambie wachana na mambo na mshahara, fuatilia kile unasikia. That is a potential, and that potential shall usher you to your greatness. That potential shall usher you to your next level. What you need is the potential. Yule tai akasikia mimi nafaa kuwa ninafuruka, ninapaa, lakini vifaranga wenzake hawasikii vile yeye anasikia. Kwanza wanauliza ati ni kupaa, ushaiona mama yako akipaa? Yeah, siku moja ikaona tai mwingine amepita. Ikasema huyo ni mimi. Hivyo ndivyo nataka kufanya hata mimi leo. Ati ana, eh? Hiyo ndio level. Hii level ya hapa chini si yangu. Ile ndio level yangu. Nimekuja nikuambie kuna watu mko hapa chini, lakini hiyo sio level yako. Umekuja miguu, lakini hiyo sio level yako. Umetoka nyumba ya kupangisha, lakini hiyo sio level yako. Umekuja na nguo ya kuomba, lakini sio level yako. Hiyo nywele umebandika kwa hiyo kichwa, it is not your level. Nasema it is not your level. You carry a bigger potential. Uko na uwezo mkubwa ndani yako. Pokea neema ya kumanifest the potential in you. Ile tai ikasema leo ninaweka gia kwa mabawa, lazima niwe vile naona pale. Yule tai akaamuka, akapiga mabawa, akaacha vifaranga chini na mama yao, akaenda zaidi ya mama yake. Nasema unaweza enda zaidi ya Pastor Maina, unaweza enda zaidi ya baba yako, unaweza enda zaidi ya mama yako. Kama mama yako hakuendesha gari, wewe lazima uendeshe ya kwako. Hakujenga ghorofa, wewe lazima ujenge ghorofa. We can go beyond our parents. We can go beyond our leaders. We can go beyond. Kama unaamini sema yeah. Eti leadership ikulimit. Even leadership cannot limit you. Yes. Hata Kanisa yangu kubwa kwa bishop wangu hawezi.
Ukisikia ingia kwa baraka, vuka mahali wengine hawajavuka, vuka mahali mliosoma na wao hawajavuka, ingia mahali ndugu zako hawaingii, ingia mahali majirani hawaingii, ingia mahali ndugu zako hawaingii. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Nimekuja leo niamshe tai wote, matawi wote, kila tai aliyewekwa na vifaranga. Vifaranga sio level yako, hapo chini sio level yako, hapo chini sio nyumba ya kupangisha. Kasirika na mahali huko leo na useme things must change. I carry what it takes to change my situation. Useme sitatembea miguu milele, lazima niendeshe, lazima niwe na gari yangu, lazima siku moja nitoke kwangu. 50 by 100 haijatosha, rumu tano hazijatosha. I want a mansion, I want a mansion, I want a mansion, I want a mansion. Sijui naongea na nani? Mimi sitaki kuwa na gari, nataka niwe na magari na magari na magari na magari na magari. Sitaki kuwa na nyumba, nataka niwe na manyumba na manyumba. Kama unaamini sema keti kidogo. Reduce the keyboard, please. Kuna tai wako hapa. Haleluya. Kuna tai wako hapa, lakini shetani anajaribu kuonyesha vile umezaliwa na vifaranga, ukae level ya vifaranga. Wewe haufanani na ndugu zako, maana ndugu zako hawasikii kile unasikia. Hata mimi wale tulizaliwa na wao, hata ploti yenyewe hawajafikiria kununua, lakini mimi sio kama wao. Mimi ni tai, ni vile nimewekwa na vifaranga, nimeamua nafuruka nafuruka nafuruka, ninapaa ninapaa. Sijui kama kuna mtu unaangalia ghorofa unasema that is my level. That is, sijui kama kuna mtu Range Rover ikipita unasema ehe, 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 ehe. Hao ndio watu nimekuja kuongea na wao, niwaambie you carry the potential, you carry the potential, you carry the potential, you carry the potential. Huo uwezo uko nao. Yule tai akasikia vile unasikia, akasema leo sikai hapa chini tena, leo bye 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 bye, vifaranga bye bye. I'm going to another level. I am going to another level. I'm acting on what I'm feeling. I feel this is not my level. Kuna watu umechokeshwa na hiyo rumu mbili. Kuna watu umechokeshwa na hayo maisha. Kuna watu unasikia I am tired. I am tired ya madeni. I am tired ya mshahara. Watu wanakuambia mshahara ni mzuri, tulia, lakini ndani yako unasikia no, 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 no. I came to talk to you. Wewe ndio nimetumwa kwake. Nimeambiwa na Bwana nikuambie that is not your level. Sababu kwa nini unasikia vile unasikia ni maana your levels are changing. You carry your potential to take you to another level. To take you to another level.
Ushaisikia pastor ameitisha pesa ukasikia uchungu kwa sababu hauna za kutoa. Unasema singeitisha nitoe milioni 1, lakini hauna. Nimekuja kuongea na watu wa aina hiyo.
Maana next time wewe utatoa mamilioni. You carry the potential, you carry the potential. 5,000 is not your level. 10,000 is not your level. 100,000 is not your level. Nasema level yako ni mamilioni.
Haleluya! Sijui kama kuna watu wamebeba potential hapa leo. Unasikia kusema vitu zenye watu wengine hawaongee kuhusu. Unasikia vitu mpaka ukishare watu hawakuelewi.
Ukiambia mtu mimi naweza jenga ghorofa, anakuuliza nani reduce?
Anakuuliza you reduce the main.
Anakuuliza
ati unasema nini?
Haleluya!
Unamwambia nasikia kama nitanunua gari, wanakuambia wacha ujinga, wacha ujinga, wacha uchizi, umechanganyikiwa. Hiyo kitu unadhania ni mchezo, unadhania kujenga ni kujenga tu, unadhania kununua gari ni kununua. Watu kama wewe hawanunui. Sukuma jirani yako mwambie ni watu kama nani wananunuanga.
Kama watu kama mimi hawanunui, mimi nitakuwa wa kwanza ndio ujue watu.
Na wao waue kile kiko ndani yangu.
I carry more than what I carry.
How do you unlock your potential? Number one, andika heading, how to unlock your potential. How to unlock your potential. Number one, challenge yourself. Challenging your potential.
Challenging your potential.
Mpaka ujichallenge. Hallelujah. Useme nafanya kitu chenye hakijawahi fanywa. Wengine unasema nikifanya nitafeli. Nani alikuambia waliofanikiwa hawajawahi feli? Successful people fail as many times as possible. Lakini huwa wanaendelea. Wanafeli, wanaendelea, wanafeli, wanaendelea. Nani alikuambia ati, oh, unajua mimi naogopa kurisk? You know you can risk and fail. You can risk and succeed also. Hallelujah. Hata sisi ndio tufike mahali tumefika, tumefanya a lot of mistakes, lakini we are still moving. We are making mistakes as we move. We are not, hatujakubali mistakes zituzuie kusonga. Wewe unafanya mistake mbili unaona umeisha. Unaona umekuwa failure. Hata wale walitengeneza stima kama hii ama bulb, walitengeneza 99 times wakifeli na ya mwisho wakafanikiwa. Nasema hata kama ulifeli juzi,
Hata sasa hii utafanikiwa. Ukijaribu tena nasema utafanikiwa. Nasema utafaulu.
Heri anayejaribu akafeli kuliko mwenye hajawahi feli juu hajajaribu. Watu wenye hawafanyi kitu hawafeli. People who do nothing, they don't fail. But people who are doing something, they must fail.
So it's better
You fail doing something than ukuwe wewe ni shabiki mwenye hajawahi fail na hakuna kitu unafanyaga. Ambia jirani yako fanya kitu ufeli kuliko kuishi bila unajua mimi sijai fail. Kumaanisha hujaifanya kitu. Am I talking to somebody?
Jaribu fail
kuliko kutofeli, kuliko kukaa hapo hujawahi fanya kitu, hujawahi jaribu, hujawahi feli. Wewe sasa ni wa aina gani?
Hata Daudi
alijaribu kupeleka sanduku la agano ikaua mtu. Heri Daudi kuliko Sauli mwenye hakuwahi jaribu. Watu wakadhania Mungu amekasirika na Daudi. Mungu akamwambia Daudi, hata ndio nimefurahia ukijaribu. Hata mimi siku moja mshirika mmoja ameniambia mtoto wake amekufa. Nikamwambia kuku. Nani amesema daktari? Nikamwambia kanusha hayo maneno, I refuse. Usijaribu kumpeleka mochari hajakufa. Nikamwambia ninakuja hapo as fast as possible. Kumfufua. Watu watasema nini? Si watasema alafu utaendelea na maisha. Ni nini wewe? Kwani unadhani wenye wamefanikiwa hawajawahi anguka? Washaijaribu wakashindwa. Heri ujaribu ufeli kuliko kutojaribu. Mungu anapenda wale wanajaribu kuliko wenye hawajaribu. Mimi nikaifika hapo nikaanza nikaekelea mkono power. Fire, nikajaribu zangu zote. Nikakosa kufanya kazi, nikaenda break time. Nikarudi round 2. Najua yule daktari alikuwa hapo, najua ni daktari alikuwa ameshapima na akasema amekufa. Akasema jionee machizi wengi, sio machizi, ni watu wameamua kufanyisha potential kazi.
Hata wewe fanyisha potential yako kazi. Leo atafufuka, lakini kuna siku moja atafufuka, maana utakuwa na experience.
Hata wanaoandika watu kazi wanaulizaga uko na experience. Experience ni nini? Umejaribu ukaanguka mara nyingi. Uanguke ufeli, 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 ndio uandikwe ufanye kazi. Mpaka huo umeanguka anguka ndio uandikwe kazi. Lakini ukiandikwa bila experience utakuja kuangukia huko. Lakini wanataka mwenye amefanya fanya akafeli akafeli akija afanye kazi. Kwa hivyo lazima uanguke anguke. Experience ni failure. Failure is makosa na hakuna kitu wanafanya.